Pia mtoto wangu alikuwa anaumwa.
Mm.
Alikuwa anaumwa hata mara mwisho nilikuja naye hapa kanisani alitapika sana, alikuwa ni mdhaifu mno. Yaani alikuwa ni mdhaifu kiasi kwamba alikuwa hata hawezi kutembea. Toka mtoto wangu nimemzaa mpaka leo amefikisha miaka hiyo mitatu, hajawahi kuumwa kama alivyoumwa kipindi hiki.
Mm. Ndio. Ndio, ndio.
Aliugua sana, yaani alikuwa hawezi kula, hawezi kuamka, hadi analala ananiambia mama, nimechoka kulala, nibebe, na mbeba. Namhamisha ubavu huu, ananiambia mama, huku mbavu za huku zinauma. Namhamisha tena huku, mara analalia mgongo, yaani yeye ni wa kulala tu, na kila anachokula anatapika, hawezi hata, yaani hawezi hata kufanya chochote.
Nini kimetokea sasa?
Sasa kilichotokea sikumbuki siku vizuri, kwa maana nilikuwa siko sawa kwa kweli, kwa sababu ya mtoto alivyokuwa anaumwa, nilikuwa sikumbuki hata siku.
Ehe. Mm.
Ilikuwa tu ni usiku saa 2 nimekaa na mtoto, mara amelala hivyo, mara nikamgusa miguuni.
Mm.
Nilipomgusa miguuni nikasikia mtoto ni wa baridi sana, ni kuanzia hapa kuteremka huku chini ni wa baridi sana, kama vile yani miguu imewekwa kwenye maji ya barafu, wa baridi mno.
Wa baridi. Roho ya mauti ile. Ehe.
Na kuanzia tena hapa
Wangapi wanajua roho ya mauti inavyoingia kwenye maisha ya mtu? Inatokeka kuanzia kwenye miguu kupanda juu. Unakuwa unasikia miguu inakuwa ya baridi sana, maana yake roho ya mauti inaingia ndani ya mwili wa mtu.
hapo kwenye goti kupanda huku juu mpaka kichwani ni wa moto, kama vile sufuria umeweka jikoni likapata joto, yaani ni wa moto sana.
Ndio. Mhm.
Nikashtuka, nikakumbuka, tuliwahi kufundishwa mauti inaanzia miguuni.
Mm.
Nikasema hii ni roho ya mauti. Nikaogopa sana, nikaogopa, lakini baadaye nikajipa ujasiri, nikasema hapo nikiendelea kuogopa nitampoteza mtoto wangu.
Ndio.
Nikaanza kuomba, nikachukua simu, nikamtafuta pasta.
Ndio.
Nikamtafuta pasta, nikamkuta yuko busy, simu inatumika, simu inatumika. Nikasema Yesu, nifanye nini? Nikachukua mafuta upako, nikaanza kumpaka mtoto miguuni, nikaanza kumpaka, nakataa roho ya mauti, nakataa roho ya mauti. Wazo likanijia, nikasema kwa nini simpigie Pastor Dieme nimuulize yuko wapi?
Mm.
Nikampigia, nikamuuliza Pastor, uko wapi?
Ndiye imeonekana hapo watu wakujue, ehe.
Akaniambia nipo maeneo kuna Nikamwambia naomba uwahi kwa sababu ni mdogo wangu.
Pita huku.
Nikamwambia naomba uwahi mdogo wangu, kimbia huku, mimi sielewi hali ya mtoto wangu ikoje.
Mm. Mm.
Akaniambia dada, ngoja niwahi. Akawahi, amefika pale akamwangalia mtoto, alipomwangalia mtoto alikuwa na hofu machoni, lakini hakutaka kunionyesha ile hofu.
Mm. Mm. Mm.
Akapata tu jasiri, akaniambia dada, usiogope tu, mtoto atakuwa salama.
Baada hapo akafanya nini?
Akamuombea, akamshika miguuni, akaomba, akaomba, hata kuomba sana kama tu dakika 5.
Mm. Mm.
Afu baadaye akaniambia hivi, dada, nikiondoka hapa uchukue.
Mm.
Akaniuliza una chumvi ya Pastor Samwel? Nikamwambia ndio ninayo. Akaniambia hiyo hiyo chumvi, usitumie chumvi nyingine, hiyo hiyo. Nikamwambia sawa. Nikachukua ile chumvi, akaniambia chemsha kwenye vimaji kidogo ya moto umuogeshe. Kweli namshukuru Mungu, alivyoondoka toka nyumbani kwangu, mtoto akaamka akakaa.
Mm. Mm. Akakaa.
Alikuwa hawezi kukaa mwanangu jamani, alikuwa hawezi kukaa.
Chapa makofi ya shangwe.
Yaani alikuwa hawezi kukaa. Alipotoka ndo mtoto akawa akaamka mwenyewe akakaa.
Mm.
Nikamuuliza, Ariana, unajisikiaje? Najisikia vizuri. Kaka, utakula nini? Mama, nipikie mayai. Kwa kweli nilikimbia bila hata viatu, nikakimbia dukani haraka haraka.
Eh?
Nikukaangia au nichemshe, nikaangie, nikakaanga haraka haraka, mtoto akala mayai yote akamaliza, akaomba na maji.
Mtoto akapona.
Akapona, akawa yaani hapo akapoa, akawa mzima.
Ndio.
Nikamaliza, nikachukua ile chumvi na maji nikamuosha.
Ukamuosha, akawa amefunguliwa
Akawa amefunguliwa mtoto wangu akawa mzima toka siku hiyo, akaanza kula, akulala tena mpaka leo.
mpaka leo.
Mimi napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya mtoto wangu.
Ndio.
Sadaka ilikuwa sio kubwa, ila mimi huwa na imani tu kwa kile nilicho nacho, kwa sababu ndio hicho ninachokuwa nacho, naleta tu madhabahuni nikiwa na nia yangu mimi moyoni, Mungu anitendee nini.
Ndio.
Nilileta mtoto wangu alianza chekechea. Sasa nilipoleta kwanza sadaka hapa, nikamwambia Mungu, nataka mtoto wangu awe kichwa na asiwe mkia. Nataka yani awe anafaulu, asije akafeli, anachofundishwa aelewe. Nikafunga kila nguvu za giza zote, nikafunga, nikamkabidhi mbele za Mungu, nikaita sadaka yake hapa, nikamwambia na mtumishi wa Mungu, hitaji la moyo wangu kwa ajili ya mtoto wangu, akawa amemuombea. Wakafanya mtihani, walipofanya mtihani matokeo yakaja, mtoto wangu akatoka wa pili kati ya watoto 50.
Ndio. Mm. Ndio. Mm. Akatoka wa pili.
Pia alikuwa yupo baby class.
Mm.
Baadaye madamu akaniambia hivi, mtoto wako tunamuona ana uwezo sana wa akili na kuwahi kuelewa kile anachofundishwa, tumempandisha darasa lingine. Kwa hiyo namshukuru kwa sababu yani pale ambapo angetakiwa kuwepo wamempandisha tena, kwa sababu wamemwona upeo wake ni mkubwa, anawahi kuelewa kile anachofundishwa.
Makofi ya shangwe. Kuna kingine tena.